Kwenye kamati ya ufundi lakini hatujawahi kusajili hata mchezaji mmoja. Nipo kwenye kamati ya ufundi lakini hatujawahi kusajili hata mchezaji mmoja. Sasa hiyo ni kauli ambayo imetoka kutoka katika kikosi cha Yanga. Moja kati ya watu ambao wapo katika kamati ya ufundi ameweza kuweza kunukuliwa na kueleza kwamba pia hiyo ndio tatizo na kinachokuja kuleta matatizo mengi pia hicho ni kimojawapo kuhusiana na masuala ya usajili ndani ya kikosi hicho, licha ya kwamba ipo kamati ambayo inahusika kwa ajili ya kuweza kusimamia masuala yote yanayohusisha usajili. Sasa yeye amenukuliwa na kusema kwamba yupo katika kamati hiyo, lakini wao hawajawahi kuweza kufanya jambo lolote. Sasa ni nani ambaye anafanya hivyo na inakuwa vipi vipi? Basi mimi nitakufahamisha hapa ili uweze kufahamu kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Kamati ya usajili ya Yanga ni miongoni mwa kitu ambacho kinazungumziwa sana kwamba ndicho ambacho kinakwamisha au tatizo ndiko liko hapo juu ya wachezaji ambao wamekuwa wakisajiliwa, na malalamiko ni mengi kwamba hawana viwango. Kwa hiyo kamati ya usajili ikawa inazungumziwa kwamba inatakiwa kuweza kutazamwa, licha ya kwamba kwenye mchezo uliopita wameshinda dhidi yao na Biashara United. Sasa nitakufahamisha hapa na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi ambazo bado tuko nazo nitaendelea kuweza kuzichapisha hapa. Utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufikiwa nazo. Mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine yeyote wa karibu yako ambaye angependa pia kuweza kufahamu kipi ambacho kinaendelea. Huo ndio upendo ambao tumekuwa tukiuzungumzia. Sasa bwana, Yanga kwa kipindi hiki na aina ya matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata, kumekuwa kuna mambo mengi yanazungumzwa ama maneno mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea kuhusiana na kikosi hicho na mambo ambayo yanatajwa pia kuhusiana na kamati ya usajili. Wengi wamekuwa wakielekeza lawama huko na kusema kwamba kuna ujanja ujanja unaofanyika na ndio tatizo linapoanzia hapo, napelekea timu kushindwa kuweza kufanya vizuri. Yani kwa kifupi ni kwamba wachezaji ambao wanasajiliwa kwenye kikosi hicho wameeleza kwamba hawana viwango vya kuweza kuichezea klabu hiyo. Wakulaumiwa ni nani? Kamati ya usajili ndiyo ambayo inarudiwa. Sasa tunaweza kusema hivyo kwamba kimenuka sasa hivi baada ya kigogo mmoja kwenye kamati ya ufundi Yanga kudai kuwa baadhi ya wajumbe wamekuwa hawashirikishwi kwenye mambo ya usajili ama kwenye mambo ya uamuzi, na inadaiwa kuwa inaweza kuwa moja ya sababu ambazo zinaifanya Yanga ikome kutakata kwenye michezo yake hasa katika raundi hii ya pili ya Ligi Kuu Bara, na hiyo ni kutokana na kutokuwepo kwa ushirikiano kwenye usajili kati ya mabosi wa timu hiyo na baadhi ya wajumbe wa kamati ya ufundi ambayo inaundwa na wachezaji pia wa zamani ambao wapo katika kamati hiyo. Na miongoni mwa waliokuwa wakihoji pia ni pamoja na wachezaji ambao wameshawahi kuweza kuichezea klabu hiyo ya Yanga. Wamekuwa wakihoji kwamba kamati ya usajili inafanya nini au kwa nini wachezaji wanaosajiliwa ni wako chini ya viwango. Ni baadhi tu ambao wamekuwa wakihoji. Na msimu huu Yanga imekuwa na sehemu kubwa ya wachezaji wengi ambao ni wapya waliosajiliwa kwenye dirisha kubwa, wakiwemo Michael Sarpong, lakini pia Carlos Fernandez Carlinhos, yupo pia Tuisila Kisinda aliyesajiliwa, Mukoko Tonombe, pamoja na idadi ya wengine ikiwemo kina Fiston waliosajiliwa katika dirisha dogo, na hiyo ikafanya kuweza kuongeza idadi ya wachezaji wa kimataifa. Nimemsahau pia Saido Ntibazonkiza aliyesajiliwa katika dirisha dogo. Na Yanga walianza vizuri katika ligi huku wakicheza michezo 21 bila kufungwa, lakini hivi sasa ama kwenye michezo hivi karibuni imekuwa na mwenendo wa kusuasua licha ya kuwa inaongoza ligi wakiwa na alama ambazo wameweza kuweza kuzikusanya mpaka hivi sasa kwenye michezo yote ambayo wameshakwisha kuweza kuicheza. Kwa hiyo tatizo pia limegundulika lingine hilo. Mjumbe wa kamati ya ufundi wa Yanga ambaye pia aliwahi kuwa mchezaji nyota wa timu hiyo kwa miaka ya nyuma, Sekilojo Chambua ambaye amenukuliwa na gazeti la Champion Jumamosi kuwa huwa hawashirikishwi kwenye masuala ya usajili wa wachezaji, na msimu huu GSM ndio ambao walikuwa wanafanya kazi hiyo ya kuweza kushusha wachezaji ambao tumewaona katika kikosi hicho cha Yanga, na kila mtu anafahamu kuhusiana na hilo kwamba GSM ni kweli walikuwa wakihusika katika usajili. Chambua anasema kuwa hawashirikishwi sana kwenye masuala ya usajili licha ya kuwa yupo kwenye kamati ya ufundi, na hilo hupelekea kuwa na matatizo ndani ya timu kwa sababu viongozi hawafikirii nani anaweza akatumika kwenye scouting ya kujua ni mchezaji gani atawafaa kwa wakati uliopo, na baadhi ya wachezaji waliosajiliwa hawatoshi kuwa sehemu ya klabu hiyo kubwa inayopendwa na mashabiki wake. Ndivyo ambavyo yeye amenukuliwa Chambua. Namnukuu hapa, anasema hivi Chambua: nipo kwenye kamati ya ufundi lakini hatujawahi kusajili hata mchezaji mmoja. Wachezaji huwa wanasajili viongozi na wafadhili wetu GSM. Hiyo ndiyo sababu ambayo inapelekea matatizo ndani ya timu kwa kuwa wanashindwa kututumia kwenye scouting ya kujua mchezaji gani mzuri na atafaa, na hata ukiwatazama wachezaji waliopo sasa wengi hawatoshi. Ndivyo ambavyo amenukuliwa, na mimi nimeishia hapo kumnukuu Chambua kuhusiana na mambo ya scouting na kuhusiana na mambo ya usajili, na pia imekuwa ikielezwa ni miongoni mwa sababu mojawapo inayopelekea timu hiyo pia kushindwa kuweza kufanya vizuri katika mashindano mbalimbali ikiwemo mashindano ya ligi kuu. Kwa hiyo imegundulika kwamba hilo ni tatizo mojawapo la kutokushirikishwa. Sasa wanajipangaje au mambo yanaendaje endaje mpaka vitu vinafanyika hawashirikishwi? Wadhamini ni kweli wapo wanashirikiana, lakini pia mimi naamini kwamba lazima pia watu wa kamati ya ufundi ikiwemo mambo ya usajili lazima washirikishwe. Thomas Nyarusanda, big up kwako. Asante sana kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Spice Boys, big up pia kwako. Anasema Fiston aondoke kwani hana uwezo wa kuichezea timu kubwa kama Yanga. Ndivyo ambavyo ameandika. Na Thomas Nyarusanda pia anasema hivyo hivyo kwamba mmechelewa sana kumtosa Fiston, ni galasa majigambo tu yasiokuwa na tija. Ndivyo ambavyo ameandika. Una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako. Mimi kazi yangu wewe niachie kuyapitia na kuweza kuyafanyia kazi, na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe baadaye tena.
Kwani shida nini?
Wape salamu.